Sivai barakoa. Sasa tunaheshimiana pia. Nimeingia pale ndani, walitazama huku, mimi siku niliapishwa na kiongozi wangu mwingine, labda kwa maslahi yake nisimtaje hapa. Piga watu wote barakoa pale. Jamaa akanifuata moja, bwana vaa barakoa. Mimi siwezi kuvaa barakoa. Vipi bwana unielewi? Ya mambo ya kuchagua bwana. Kwa nimetulia pale. Kaapishwa. Na ndio ikaanza safari yangu ya ubalozi. Watu wakasema sana, wewe umetupwa. Mimi nikakataa bwana, mimi sijatupwa. Mama hawezi kunitupa mie. Mimi mbona kijana wake? Niacheni maneno bwana. Mama kaona kule kuna kazi ya msingi, nikamshikie maslahi ya taifa kule Malawi. Si ndio kipindi kile niko naive na fikra kama ya mtoto mdogo. Nimekaa Malawi, nimechapa kazi. Sasa yale aliyofanya andike barua kukataa, nikaanza kuona mbona nikisukuma haisukumiki, nikisukuma haisukumiki, vile vichache ndio unasukuma vinaonekana tena kwa matokeo makubwa na mazuri kwa manufaa ya nchi yetu. Barabarani tena sasa bana, polepole unaondoka hapa, unapelekwa Kuba, wenyewe wanaita Cuba, ila sisi tulipokwenda kule ndo nakajua Kuba. Naondoka tena. Kwa nini naondoka? Sababu hapo huko karibu. Karibu. Karibu how? Karibu where? Karibu which? Karibu when? Vijana siku hizi wanasema namna hiyo. Sema ndio hivyo unaondoka. Mtu huyo kanipigia simu kutoka Dar es Salaam, ananiambia HP, huyo ni ndugu yangu mmoja ananitaga HP, mtu mzima. Ananiambia HP, unaendeleaje? Basi jambo, shikamoo. Bwana sasa ujiandae, unaondoka. Naondoka kwenda wapi? Unakwenda Havana. Na siku nyingine tukafanya ziara ile ya kule chini. Sasa nitakuwa nasema kwa sehemu nisiguse mambo ya serikali. Waziri mmoja akaniambia, na yeye kama atatizama hii video atathibitisha. Akasema bwana, wewe bwana umemuudhi kiongozi. Nikasema nimemuudhi kwa kitu gani? Akasema wewe si ulikuwa kule kusini? Nikasema ndio. Na usilienda mpaka kule Mtwara? Nikasema ndio. Na usilienda Dar es Salaam? Nikasema ndio. Na usilienda Dodoma? Nikasema ndio. Na usilimalizia Mbeya? Nikasema ndio. Sasa mtumie message muombe samahani. Nikasema nimuombe samahani kwa kitu gani? Nimekosea? Akasema mimi nakushauri kama brother nini, ndugu yako, kiongozi wangu. Mtumie message. Tena huyu akaniambia wewe pia wewe unamsukumia messages, hongera na nini, hongera hongera. Nikasema, nikamtizama yule jamaa nikamwona yule jamaa ana matatizo kidogo, kwa sababu rais kanipa mimi kazi, message nzuri nitampelekea ni kumchapia hiyo kazi itakayomwekea heshima yake juu, sio kumtafuta kila siku rais kumpongeza kinafiki na uongo uongo. Nikasema yule bwana, mimi bwana sijakosea jambo, lakini nakushukuru kwa ushauri wako. Sasa zile maeneo alikuwa anataja, hivi ukiwa unasafiri kutoka hiyo nchi nilikuwepo, si unapita huko, tulikuwa tunakagua kule kusini, sasa utafika huko ule mkoa wa mwisho baharini kusini, ndio. Ukitoka hapo sitakuja Dar es Salaam, ndio. Ukitoka Dar es Salaam si nikaenda makao makuu Dodoma wizarani, ndio. Kutoka pale si tukapita Iringa tukaenda Mbeya, Mbeya si ndio unarudi kwenye ile nchi. Basi wao watu kule wahuni washatafsiri vinginevyo. Sasa hiyo video nimekupatieni ndio mtandao. Mwaka 2000 na mwaka 95 hao ndio walikuwa wanapanga, bwana, haya mambo lazima tuchukue nchi, hawa wazee wanatuzingua. Wazee ndio wameshika utaratibu na wengine wako mle ndani kwamba ndivyo tunavyoendesha chama chetu. Wao wakasema hapana, tunataka kila hiyo holela holela, kila mtu mwenye nguvu na akapata. Ndio nasikia wanasema tutaendaje? Tunasema kuna ndege tume hivi. Nani kwenye CCM? Hata ukitoa wale manguli wa kwenye kundi la mtandao, anakwenda Dodoma, anakodi chartered, umejua flight, yani ndege ya kukodi. Nani? Haya, ndege ya kukodi, pesa wamepata wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu wanazungumza hawa watu. Hawa watu ndio msingi wa kuporomoka kwa maadili ya uongozi kwenye nchi yetu. Ifike pale sasa tu tunaambiana za uso za uso, kwa sababu hii ficha ficha, hii ficha ficha, wanaficha ficha ficha, maradhi kifo humuumbua. Sasa nilipue kama Yohana Mbatizaji, niwaambie kwamba hawa kuporomoka kwa maadili ya uongozi, hawa ndio msingi, ndio waasisi. 95 Mwalimu alikuwepo akakaba.
2005 Mwalimu hayupo, wakamtisha Mkapa. Sasa hizi wamepenya kila mahala mpaka kwenye vyombo, hata watu wa vyombo wanaelewa jambo hili vizuri tu. Yuko mkubwa mmoja, taomba kwa sehemu, mkubwa mmoja amepanda mpaka akawa mkubwa wa hapa geti kubwa. Ikisema lugha hii mnanielewa? Takani naambia mwe mnasoma kodi kwa haraka. Geti kubwa amepanda mpaka akafika hapa, alimwekea mguu chini huyo mmojawapo ya wagombea kwenye kundi hilo la mtandao, akaambia wewe, labda sio mimi, wewe hutoboi na hutopita hapa. Alimsumbua sana alipopita, alimsumbua mno, lakini baadaye akaja kawa mkubwa wa geti kubwa, lakini yeye muda kidogo out. Ndio katika wale juzi niliwaambia. Sasa mtandao huu nitakupa mfano mdogo, na hii story anisamehe. Ehe, kanisimulia mzee Kinana. Kipindi hicho nimekuja kwenye chama, nilikuwa mimi pale Lumumba tukiwepo, hasa sasa ilipokuwa Lumumba, niko ofisini kwangu. Kwa mimi alipokuja akanipa mabuku mengi ya kusoma. Kwa nilikuwa nasoma na maswali, naenda ofisini kwake. Tutakaa lisali moja mawili, nitamuuliza maswali, atanisimulia, nauliza maswali. Akasema uje mbinu yao moja na inafanyika kipindi hiki. Kama Masamia hajui, labda yeye anahusika kwa sababu ni nje ya utaratibu wa chama. Na wana CCM wanajua. Yuko waziri mmoja kipindi hiki anapita mikoani, hajatumwa na chama, sio ziara za serikali, anapita huko anasema sema na watu nje ya utaratibu wa chama, si mjumbe wa kamati kuu, anapita pita huko. Sisi wanajua hizi habari kwenye wizara yake. It's unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Ningewapa mifano hapa ya namna wizara yake inazidi kudumaa, lakini kucha kukicha kuyatafuta madaraka kwa njia za hila za kihuni. Ye mwenyewe anajijua yupo. Hasa kipindi kile, na hawa wanarithishana, kwa sababu hili ndio kundi la vijana wao, wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Wakubwa wale ndio walianza pale, wana vijana wao. Ndio maana nawaambia Watanzania, lakini kabla ya Watanzania, wana CCM, tubomoe na tuukatae huu mfumo unaojengwa na CCM mtandao. Alafu hawa walijua.